Na akaanza kusema yeye anataka kufanya na mimi kazi, anataka kufanya na mimi kazi kwa mambo ya BBI. Naona ni document mzuri. Nikasema sawa. Nikamwambia tutakuwa tuna launch BBI, uje kule Bukhungu Stadium. Na wakaja hapo na akaomba nafasi ya kuongea,
Mimi nilikuwa na kila wakati, yani Saul, unajua Saul alikuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Hata kanisani, unajua mimi nimevaa rosari. Sasa hata kanisani wakati mmoja nikasema mnaweza kuona kama mimi naweza kudansa reggae. Lakini leo sasa gavana mimi nimedansa reggae. Sasa na hii rosari na mimi nimedansa reggae. Inamaanisha mimi nimebadilika. Mimi kusoma nikapata mambo ya manufaa kwanza imekuwa mingi ya kupita kiasi.
na yeye mwenyewe akaongea na akasema yeye sasa naunga mkono BBI, tuko pamoja na Oparanya, mimi niko na wewe, tunataka tuunge mkono uende juu. Nikasema sawa. Na akasema anataka aje Nairobi, anataka kukutana na baba. Nikasema siku hiyo unasema utakuwa Nairobi, pia mimi nitakuwa Nairobi. Akaenda huko mwenyewe. Sasa hii story ya kusema ati mimi alikuja kwa ofisi yangu hakujua Raila ako hapo, na shangaa. Na Mungu amsamehe. Na ile rosari yake anatembea nayo. Ndio nilimuona kwa runinga anasema ati mimi nilimdanganya, sijui madawa, sijui nini. Jameni, mmesikia story? Ukiwa kiongozi na unaingia kwa mambo ya vitina ambao inaanza kugonganisha watu, wewe ni kiongozi namna gani? Hayo mambo imeniudhi kabisa. Na mkikutana na yeye muambie hivyo, kwa sababu ni vizuri ukiwa mwanaume usema mambo ya ukweli, usimame kwa mambo ya ukweli. Na mimi haya nimesema hapa ndio mambo ya ukweli. Nataka siku moja aje hapa aseme hiyo story ati nilimdanganya na madawa akaanza kutetemeka mikono. Ilikuwa wapi? Madawa gani? Kama wewe una shetani yako, hiyo ni shetani yako.